Kimefungwa kwa muda pamoja na viwanda vingine kufuatia uhaba wa malighafi kinatarajiwa kufunguliwa mwishoni mwa mwezi huu chini ya usimamizi mpya wa Jaswant Rai, kulingana na Evans Omulumbi ambaye ni afisa wa kilimo cha miwa wa kiwanda. Ukarabati umekamilika na wakulima wamepewa mbegu na mbolea. Aidha, amesema wakulima wamepewa mbegu zinazokomaa haraka na pembejeo kutoka viwanda vya Nzoia na West Kenya, hatua inayolenga kuimarisha kilimo na kuhakikisha upatikanaji wa miwa kwenye viwanda. Afisa mkuu wa mawasiliano George Muruli amesema wameweka mikakati ya kutosha kuhakikisha ongezeko la uzalishaji. Wakulima wakiongozwa na Richard Waswa wamesema wanaimani hatua hizi zitaongeza mavuno na kuchochea uchumi wa kilimo.
Because of this maintenance, we are making a lot of improvements. There are a lot of modifications that are being done that are going to help to improve on our recoveries. We expect to be doing a cane sugar ratio of below 10.
We migrated from the Smartway Weighbridge and now we are using the Sangur Weighment Information System, which is working. As you can confirm, we are now weighing seed cane to farmers and we are ready to go. Even when we start milling, we can now weigh in the commercial cane.
Leo mbegu yenye iko na short season.
Tunaomba wale wako tayari wajitokeze tuweze kupanda. We intend to do 25,000 acres.
Ule nyuma bwana, tulikuwa kwa msitu. Tunapanda miwa nakatwa mara pili, uchaona pesa. Tuko na arrears, uchapata pesa. Ile miwa tulikata 2021 uchapata pesa. Sasa tukaona tupande private tupeleke West Kenya. Sasa hivi Roya imekuja Nzoia, tunaitisha mbegu tupande ili angalau watoto waende shule.
Kanisa la Legion Maria jijini